Praise God. Praise God, church. Praise God. Mbona hamna furaha? Mbona hatuna furaha? Ama tunataka kupraise kidogo? Praise God. Praise God again. Basi nashukuru Mungu kwa wakati huu ambaye ameandaa tukutane mahala hapa ili tukasikie neno lake. Sina mengi ya kuongea ila ni kumshukuru kwa sababu amenilinda mimi pamoja na familia yangu, sijaona mabaya. I thank God for everything. Praise God. Okay. Sikukuwa nimejitayarisha sana. Sikuwa nimejitayarisha sana. But I think the Lord has something for us. Na tutashare hiyo kidogo ambayo Mungu ataleta. Praise God. Praise God. Today I want to talk about complaining. Praise God. Complaining. In Kiswahili, complaining, kulalamika. Si ndio? In Kijaluo, complaining, bodhruok. Another version of Kijaluo, complaining. Anyone with an idea or any language about complaining? Kiluya?
Okulalamika.
Yes. Praise God. Complaining. What is complaining? Complaining and murmuring. Kulalamika ni kufanya nini? Kulalamika ni kufanya nini? Si tunajifunza? Si tunajifunza, church? So we need to talk. Complaining ni kufanya nini? What is the meaning of complaining? Who can try? Wiki? Jaribu tu. Kulalamika ni like mtu akilalamika, what nini inaweza fanya huo mtu alalamike?
Labda kama ameonewa. Labda kama ameonewa.
Kama ameonewa. Another one? Kama atakuwa satisfied, good. Another person? Okay. Complaining, in my definition, complaining is an expression of dissatisfaction. Praise God. Complaining is a expression of dissatisfaction. Kumaanisha kwamba when you start complaining, inamaanisha kwamba haujakuwa satisfied, haujaridhika. Like maybe tuseme Mungu anaweza kuwa amekuja hapa na sisemi hayuko, ako hapa, si ndio? So unapata kuna wenye wanaambiwa go this side, wengine waende hii side ingine, si ndio? But to you, kwa mind yako inakuambia maybe hao wenye wameenda hii side ya huku ndo wale wanaenda na Mungu. Praise God. Then ukiwa upande huu you start complaining. Oh, mbona mimi sikuambiwa niende hii side ingine? Mbona sasa mimi nimewekwa upande mwingine huku niko na wengine wenye hata siwajui. Praise God. That is complaining. Like you are raising a complaint. Praise God. Praise God. Then how can somebody, like mtu ana complain wakati gani? At what time do somebody start complaining? Praise God. At what time do somebody start complaining? When you are tired of something. Praise God. When you are tired of, ukiwa umechoshwa na kitu. Tuseme kwa hii maisha tunaishi saa hii watu wana complain, oh uchumi, oh sijui bei ya sijui nini, oh sijui nini. Like people are complaining about the uchumi, si ndio? Praise God.
Like kama imekufikisha mwisho, you start complaining. That something is making you to complain. Praise God. Kuna wale tuko kwa manyumba, umeolewa, umeoa. So maybe bibi ama bwana keeps on complaining of something. Maybe umenunua, like tuseme leo jana sapa mimi nilikuwa nimejua nitakula ugali na nyama, si ndio? Then mzee akikuja amekuja na sukuma na mayai. Praise God. Na maybe hiyo mayai nilikula the other day. Praise God. Maybe nikaikula lunch, juu yeye hakukuwa lunch, nilikula hiyo mayai tena lunch because maybe ilibaki the previous day. So lunch nikakula hiyo mayai. Praise God. Kufika usiku tena akaingia na mayai. Praise God. Do you complain? Do you complain? That kumaanisha you are tired of mayai. Praise God. You are tired of eating mayai from Friday, umekula Saturday lunch, umekula Saturday supper. Praise God. That's the first thing when it comes to complain. Another thing, what makes people complain? When finding a fault. Praise God. When finding a fault. Fault ni nini?
Ubaya.
Ubaya. Praise God.
Ama kasoro.
Yes, thank you. When finding a fault. Praise God. Sisi hapa ndani, sisi wote ni servants of God, si ndio? Sisi ni wahudumu, si ndio? So when maybe niseme ni venye saizi niko hapa mbele. Kuna tu mtu anaona tu kasoro, si ndio? Praise God. And after that ataanza kucomplain, oh, Jackie sijui alikuwa anaongea aje, like to you una feel too you need to complain. Praise God. Because you see some faults in me. Praise God. Na ni Kiswahili ama English inasema binadamu hakosi kasoro, si ndio? Si ndio? Praise God. Binadamu hakosi nini? So to some extent it is good to complain, but unaambiwa ni nini una complain? Chanzo cha wewe kucomplain ni nini? Praise God. So if you see fault in me, you can complain, yes, but after then hiyo complain itakusaidia kivipi? Praise God. Another thing, when you lose control. Praise God. When you lose control over something, when you lose control, like you are overwhelmed with something, maybe umekuwa mgonjwa for long, umekuwa na matatizo for long, then vitu kama hizo zinakufikishanga in a place unaanza kuregret, unaanza kusema like, why only me? Why am I suffering? Mbona ni mimi tu nateseka? Praise God. Praise God. Mbona ni mimi tu naonewa? Praise God. Mbona ni mimi tu hii ugonjwa imenishika? Mbona ni mimi tu siwezi nika-afford hata kununua sukari? Praise God. And then another thing, when you want to seek someone's attention, praise God. Praise God. People complain when they want to seek other people's attention. Like for example, sahi tuseme tunataka ku hapa church, we want like leadership upya. Praise God. Na hiyo leadership tuna vote, si ndio? We want to vote for our new leaders. Praise God. So tunasimamisha Wiki, tunasimamisha Steve, tunasimamisha Juliet maybe. Then tunasema kwa hawa wenye tumewasimamisha, let us vote tujue ni nani anaweza kuwa treasurer wa church, si ndio? Praise God. So being that Juliet ako na kikundi chake, Steve ako na wake, Wiki pia ako na wake, si ndio? Praise God. And at the end of the day inapatikana kwamba Steve ndiye amewin, si ndio? Steve amewin, but watu wa Juliet wana complain, watu wa Wiki wana complain. They are raising complaint. They are expressing their complaints. Praise God. Wanaanza kukimbia huku.
Wakibeba mawe, matawi. I want Juliet. Wengine pia, we want Wycliffe. Praise God. They are expressing their, wana express nini? Yes, wanataka kuseek attention from whoever says that people should vote. Praise God. And hata hivyo tunaona hata kwa government, si ndio? Sinafanyika hadi kwa government yetu. When we are voting for presidents and the vice, maybe expectation yetu ilikuwa tuchukue huyu, but at the end of the day tunapata mwenye hatukuwa tumeexpect ndiye amefanywa nini? Amewin, si ndio? Unapata watu wanakimbia kwa roads, watu wanakimbia kwa street, like they are expressing their, like wanataka hiyo attention. That is another way of complaining. Praise God. Seeking attention is another way of complaining. Then, kwa hizi zote, we complain, yes, but tuseme haya ni ya dunia, because God hates a complainer more than hata a murderer. Praise God. God hates someone who complains. Praise God. So anytime you start complaining, praise God, anytime you start what? Complaining, you magnify that problem. You magnify that problem more than your God. Praise God. Anytime you start complaining, you magnify that problem. Kumaanisha nini? Wakati wote utaanza kucomplain, useme oh, kuna watu wengine wanatendewa tu, mimi hata sitendewi. Kuna watu wengine wanaishi kwa nyumba, siwezi afford hiyo nyumba. Like you are complaining too much. The moment you start complaining, God is listening to you. And ni hapo tu utaona hizi complaints zinaongezeka, problems zinaongezeka. After hii ndio hiyo umecomplain, you cannot afford to pay a house rent. Kidogo kidogo mtoto ni mgonjwa, kidogo kidogo school fees ndio hiyo, kidogo kidogo sijui like complain. Sasa hizi shida zinaongezeka. Praise God. God hates a complainer. God hates a complainer. So the moment you start complaining, it becomes worse. Praise God. When you start complaining, it becomes worse. Another thing, it gives you a negative attitude toward things and people, and more so God. Praise God. When you complain and complain too much, you will have a negative attitude. Hata mtu akikwambia tu ati brother, piga magoti hapa tukuombe, by jioni utakuwa umepata pesa fulani, utaanza sidhani. Ai, ati pesa, mimi sidhani kama naweza pata pesa yenye huyu ananiambia. Like you are doubting even yourself. Praise God. Attitude yako pia imeshuka, like imekuwa negative. You cannot believe in anything. Praise God. Because you've complained, you've complained, after complaining problems zimeongezeka. So hata nikikuja tu nikwambie, unajua Jesus turned water into wine, unaanza kusema kweli, can that happen? Like una complain mpaka the reality. Praise God. Praise God. Yes, when you start complaining, unashusha your attitude. And more so to people, God, and some other things. Yani huwezi amini kitu chochote. Praise God. Hata uambiwe tu nini, uambiwe tu hiyo ugonjwa by jioni itakuwa imeisha, you cannot believe. Praise God. Praise God. Let's read the book of Deuteronomy. Deuteronomy 28. Deuteronomy mwenye amepata anaweza soma. Deuteronomy 28 and verse 47. Praise God, church. Kuna mtu amesikia hiyo Biblia kweli? Or we reread it in Kiswahili. Deuteronomy 28 and verse 47. Kiswahili version mwenye ako nayo asome.
Deuteronomy 28 verse number
47.
47.
Yes.
28:47 inasema hivi. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
Yes, continue. 48.
Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amina.
Wangapi wamesikia hiyo Biblia? Wangapi wamesikia? The Bible says, kwa kuwa haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakawaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Praise God. This Bible reminds us that when God do something for you, hata hii uhai tu tuko nayo, we need to be thankful. Praise God. We need to be thankful and grateful and joyful about everything we receive from God. Praise God. Inaweza kuwa sometimes you cannot afford so many things in life, but have you even asked yourself that this hewa, ile tu pumzi yenye uko nayo, it is from God. Praise God. Ile tu hewa, hewa tu, hewa tu, hii tu hewa hiyo, it is from who? It is from who? It is from who? Then when you are sleeping at night, you just go to bed vizuri, alafu amke asubuhi upate, like, just try to wake up from your bed, unapatikana miguu zako ziko sawa, mikono ziko sawa, macho iko sawa, mapua iko sawa, like you can breathe, you can talk, you can walk, you can do anything. Then to us tunaona bado haijatosha. Praise God. You still complain. Praise God. You still complain, you say like, mimi hata kuafford tu nguo ya kuvaa I cannot afford. Hata kuafford tu viatu za kuvaa I cannot afford. Kuna watu wengine wana like kama kuna holidays, our friends, our family members, unapata wengine wameenda vacations, wengine wameenda sijui wapi, like people are enjoying life. Praise God. But you cannot afford that life. Praise God. Then you complain. You tell God, you know what, God? You brought me to this earth. Na kuna watu wengine like more so kama ina happen to your family members, unapata your family members wengine wako well off. Praise God. Na wewe Like you don't see yourself as a well-off person. Praise God. Because uko na uhai, like hauko mgonjwa, uko vizuri kabisa. Praise God. But still you complain. The Bible says that God will punish you. Praise God. Praise God. You will be punished. Na watakupunish aje? Utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana. Praise God. When you insist on complaints, you complain, leo umecomplain, kesho umecomplain, kesho kutwa umecomplain. Like your life, you live a life of complaining. Praise God. God will do what? God will do what? God will do what, church? God will punish you. Utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Praise God. Unajua maadui ni akina nani? Wale tu wako karibu yako, si ndio? Like when I start complaining too much kwa Mungu, I have kids, si ndio? Niko na watoto, si ndio? Mungu ataanza tu like hauna pesa, you cannot feed these kids, wengine wagonjwa, mara school fees. That is the punishment. Praise God. Because amewaleta wako wazima, wewe ni mzima, like you can wake up and find yourself very comfortable. Hauna ugonjwa wote, hauna uchungu wowote, then you start complaining. Praise God. God will use this adui, the households, yani wale wenye wako karibu, na atakuangamiza. Praise God. God will finish you. Praise God. God will do what? Yes, God hates a complainer. Yule mtu anapenda kucomplain sana. Kuna watu wengine pia in life you find mtu, maybe mtu amekusaidia, amekwambia like, my friend, you know what, saizi naona kama life si mzuri, so I can help you maybe do 1 2 things kwa nyumba yako, si ndio? Praise God. So after hapo anaanza kufanya nini? Anaanza kutangaza, oh, you know what, mimi ndio nimesaidia mtu fulani, mimi ndio sijui nimemvalisha, like mimi ndio nimemlipia rent. So when you are talking, God is just listening to you. Praise God. Praise God. Mungu anapenda a cheerful giver. When you give something to someone, please just shut up. Praise God. Do what? Shut up. Automatically, hata kama ulifanya mkiwa wawili, Mungu aliona. The very day and the very time you did that thing, God aliona. Praise God. So there is no need you walk around and say, you know, hiyo nguo amevaa ni mimi ndo nimemnunulia, hiyo nguo amevaa ni mimi ndo nilimgawa. Praise God. God hates such people. Na amesema kwa andiko ya kwamba atakuangamiza. Praise God. Praise God. Praise God. And that's why tukisoma story ya Ayub tunaona ya kwamba Ayub shetani alimjaribu kwa mara mingi sana mpaka akamfikisha mahali, and the wife keeps on telling Ayub, na wewe si umtukane huyu Mungu, hata afadhali ukufe juu uache kuteseka. Praise God. But Ayub alijua ni Mungu mgani anaserve. Praise God. Si ndio? Praise God. So stop complaining in whichever situation you are going through. Stop complaining. Work hard. Omba, and God will do his best. Praise God. Another Bible verse, we read the book of 1 Corinthians 10. 1 Corinthians 10:10.
Si ni Biblia imesema when you complain utaangamizwa. Psalms 106. Psalms 106 and verse 10.
Zaburi 106 mstari wa 10 inasema hivi: akawaokoa na mkono wa mtu aliyewachukia na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Amen.
Yes, praise God.
Amen.
Psalms 106 and verse 10, the Bible says, so he saved them from the hand of the foe and delivered them from the power of the enemy. Praise God. Vile tu tumeambiwa katika 1 Corinthians 10:10 that when you complain, God himself will destroy you. And this book of Psalms inatuambia kwamba when we stop all the complaints, when we stop all the complaints and focus to our God, He will save us from the hand of the foe and deliver us from the power of the enemy. Let us read another book. Just about to finish. Numbers. Numbers 11 from verse 1.
Hesabu 11 mstari wa kwanza. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma.
Amen. Praise God.
Amen.
Imagine Mungu anatoa wana wa Israeli kule Egypt, akiwa promise anawapeleka a promised land, pale ambapo watapata maziwa, wapate asali, yani tu wafurahie. Praise God. Praise God. And then these people kufika njiani wanaanza kucomplain. Oh, mbona ulitutoa huku? Ona sasa tunateseka. Tumemaliza siku mingi hatujafika mahali tulikuwa tunaenda. Like they are raising a lot of complaint. Praise God. Praise God. Anytime you raise a complaint, you're becoming a liability to God. Praise God. You're becoming what? A liability to God. Na Mungu ana, yani hasira. Mungu ni Mungu wa hasira. Na Mungu ni Mungu yule ule jealous anaitwa aje kwa Kiswahili? Kukuwa jealous ni Mungu ni Mungu mwenye wivu. Praise God. When you complain, ana feel he himself should consume you. Praise God. Is either by fire. Praise God. Is either atume serpent, atume maji, iangamize everything. Praise God. The moment you complain, God himself gets angry. Anachoshwa na complaints.
And that's why hata Musa wakati tu alianza kucomplain, oh, sasa watu hawana maji, sijui nini, nitafanya nini? God looked at Moses akamwambia, oh, you are complaining now that unaona ni kama unanisaidia sana, you will not see the promised land. Praise God. Did Moses see the promised land? Praise God. Praise God. Hakufika, si ndio? Hakufi? Praise God. So in everything you need to be grateful. In everything you need to be grateful. Mimi nikiwaambia historia yangu kidogo tu, kidogo tu. Back then when I was still young, I was growing up, my dad passed nikiwa mdogo sana. So nimelelewa na mama na nimekuwa karibu sana na mama sana. So at times unapata tunaenda shule, like I go to school, hakuna school fees. Sometimes I'm forced to sit at home maybe 2 months, 1 month, 4 weeks. And when I'm at home, I start complaining. Sasa mama, mbona wewe ulinizaa? Surely. Umenizaa, umenileta kwa hii dunia, you cannot afford paying my school fees. You cannot afford giving me food. You cannot afford even clothing me. I could complain. Mpaka inafika wakati mamangu analia, mimi nalia. So we are crying, all of us we are crying. Mama analia huko, mimi nalia. And let me tell you, at the end of the day, utapata the whole week, hiyo wiki yote hakutakuwa na chakula kwa hiyo nyumba. Praise God. The whole of that week, hata tu sasa ile pesa kidogo yenye mamangu angepata aenda alipe school fees inapotea kabisa. Praise God. So you find maybe kama umeenda shule, ukirudi jioni anakuambia, msichana wangu, kuna tu miwa hapo kando ya mlango, hadi ashakuchongea vizuri, miwa refu ashakuchongea vizuri, ingia tu chukua miwa huku ukule. Praise God. Because we are complaining too much. You complain too much na unasahau Mungu amekupatia pumzi, amekupatia uhai. You can walk like others, you can talk like others, you can do anything, but you still complain. Praise God. That life of complaining inatufanya sisi washirika na sisi Christians, we are suffering because of complaining. You complain hata kitu hufai kucomplain. Praise God. Unapata mtu kama mimi nikiwa na headache tu kidogo, guy, I see myself dying. Praise God. But mtu anakuambia, ebu enda Kenyatta Hospital. Praise God. Enda pale Kenyatta Hospital, utafika pale hata hiyo headache yako itaisha. Praise God. People are struggling. People are struggling. Unapata mtu amewekewa pipes wapi, mdomo, mapua, amewekewa pipes kwa mdomo, amewekewa pipes kwa tumbo, amewekewa pipes, like hizo pipes ndo zinamsupport. Praise God. Lakini wewe hii tu headache kidogo, you raise a complaint. You start complaining, telling God, oh, sasa ukinipatia headache saa hii, nani atasaidia watoto wangu? Ukinipatia headache saa hii, nitafanya aje kazi? Wewe unakumbuka tu kazi yako. Praise God. Unakumbuka watoto wako. Praise God. But you don't remind yourself that hata hao watoto ni Mungu amekupea. Praise God. Hata Mungu amekupea. Praise God. We are complaining. As Christians, we are full of complaining. Praise God. And that's why to some extent hata ukiwatch hizi movie za hata mtoto akiwa mgonjwa anaona tu ni normal, atampeleka hospitali atumie pesa yake, mtoto hapo. Praise God. Praise God. But sisi ambao tunajua kutafuta uso wa Mungu, sisi ambao tumejazwa na Holy Spirit, sisi ambao tunaongea na Mungu, like you are in a conversation with God, you can talk na ongee na mwelewane. We complain too much. Praise God. You complain mpaka, praise God, inafika asubuhi, unapoamka asubuhi, somebody's just waking up, haja confirm hata kama anaweza toka kwa kitanda akanyange chini, hata kama macho yake inaweza ona mbali, maybe ndio umeamka unaona karibu, hauja confirm kama mikono zako ziko sawa, unaanza kucomplain, sasa nimeamka leo nakula nini? Praise God. Praise God. Mbona mmenyamaza? Unaamka asubuhi tu ushaanza, sasa leo watoto walirudi jana juu ya school fees, hiyo pesa natoa wapi? Yani even saying thank you Jesus, nimeamka, umeniamsha, umeniokoa, umenilinda the whole night, nimeamka salama, I can walk, I can breathe, I can talk. Unaweza inua mkono na urudishe chini. You just see food, you see school fees, you see your phone. Praise God. Praise God. Let us develop a positive thanksgiving to God. Praise God. Let us develop a positive thanksgiving to God. In whichever the situation you are going through, sio Mungu ati hajui. Praise God. God knows everything. And he understands every circumstance and every situation you are going through. Praise God. Hiyo maisha ya complain, ya kucomplain imenisumbua mara mingi sana sana, mara mingi sana. I find myself even crying. Nimekaa tu peke yangu naanza kulia. Like you complain mpaka unashikwa na hasira. Praise God. Unashikwa na hasira mpaka unajiambia, kwani mimi naishi kwa nini? Mbona tu hata nisikufe. Praise God. But you don't know intentions za Mungu kwako. Praise God. You complain mpaka Mungu anachoka na kuangalia tu. And let me tell you, when you insist on complaining, tumeambiwa ya kwamba God will consume you. Praise God. When you keep on murmuring, you keep on complaining. Hapa kanisani maybe tuseme unapata wewe ndio usher, unapata wewe ndio mhubiri, unapata wewe ndio keyboardist, unapata wewe ndio like unajiona tu unasema kwa hii kanisa mimi ndo nafanya kila kitu. After all kama siko they will hawatafanya anything. Praise God. That one you're complaining. Praise God. Praise God.
Mungu kazi yake bila kucomplain. Mimi kama mwimbaji hapa nitaimba alafu niseme, oh, after all hata nisipoimba hakuna mwingine anaweza imba. Praise God. You complain, you are complaining already. Praise God. Chris hapo anapiga keyboard. Atasema after all hata nisipokuwa naenda tu kulala huko, watanitafuta. Praise God. Juu ni mimi nafanya nini? Napiga keyboard. Praise God. Do you know you are complaining? Is that not complaining? You are complaining. As Christians, we are full of complaint. Our life is full of complaint. Our life is full of complaint. Let me tell you, ujui mwenzako amevaa kiatu size gani. Sometimes unaweza ona ambulance inapita with a lot of noise. Inapiga kelele sana mpaka unasema, ai, na sasa hii ambulance mbona inanipigia kelele? You don't know the pain yenye wenye wako hapo ndani wana feel. Praise God. One day you find yourself in that ambulance, ndio utajua ya kwamba it is painful. Praise God. Praise God. Unapata ya kwamba kuna mayatima na kuna wale wa mama wajane. Praise God. And just somebody from somewhere anaanza tu kusema sasa hawa ati juu sasa ni mayatima wanaanza kucomplain. Eh? Ati sisi ndio hatuna nguo, sisi ndio hatuwezi ishi vizuri. You don't know why that person is complaining. Praise God. Because hujakuwa yatima, si ndio? Praise God. Praise God. Praise God. Our life is much of complaint. We complain too much. Mimi kama Jackie nimealikwa maybe mahali kwa matanga ama kwa ya tuseme matanga. Umeenda pale umepata mwenye hiyo matanga analia mpaka na ana roll chini. Analia mpaka ana roll chini, ana roll chini. Mimi kama Jackie naanza kusema sasa huyu analia nini mpaka anajichafua kiasi hichi? Analia nini? Mbona tu asitulie? You don't know the pain that person is going through. Praise God. Don't just see someone or something and then you start complaining. Praise God. Usione tu mtu ama kitu na unaanza kucomplain. Tafadhali. Don't just complain. Praise God. Sisi hapa tumeishi kwa nyumba zenye tuko na majirani, si ndio? Tuko na majirani, si ndio? Then at night mtoto wa jirani anaanza tu kulia, analia, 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 analia. Wewe ukiwa kwako unaanza kusema, oh, sasa huyu mtoto anatupigia kelele ya nini usiku? Why is he or she crying? You don't know the pain of that child. Hujui pain ya hao wazazi. Praise God. So please, before you start complaining, please think twice and know that when you complain, God himself will consume you. Praise God. God himself will consume you. Tunaweza tuinuka, tunaweza inuka, tuambie Mungu atuondolee roho na maroho za kunung'unika, maroho za kucomplain, maroho za kumama, maroho za kukataa kusikia, maroho za kukataa kumtumikia Mungu kwa moyo moja. That you must complain, that you must talk before you do something, that you must stand up